Akiongea katika kaunti ya Laikipia kwenye mkao wa kujadili jinsi ya kurejesha amani katika kaunti za Laikipia, Baringo na Samburu zilizokumbwa na ukosefu wa usalama. Askofu Mpante amesema kuwa kiangazi kinachoathiri maeneo ya Samburu na Isiolo kimepelekea jamii hizo za wafugaji kuinukiana wenyewe kwa wenyewe wakipigania maeneo ya lishe na maji kwa mifugo wao.
Tuache hiyo desturi. Nakumbuka 2007, 2008, ai, zaidi ya 1,000 walikufa na half a million wamepoteza nyumba. Sasa nafikiri tumejifunza kutoka siku hiyo.
Askofu mstaafu Jacob Lesuuda wa kanisa la Kianglikani amesema kuwa wameanza kampeni za kueneza amani ili kuhakikisha amani imerejea kabla na baada ya uchaguzi mkuu. Vilevile ameonya wanasiasa wanaofanya siasa za kikabila wakome na kufanya siasa za kuleta umoja katika kaunti hizo.
Tunaweza kuwaambia wapendwa ambao wanatafuta kura kwa watu waweze kuvumiliana na watu wachunge maneno ambayo yanasema ili wasije waka chochea watu waweze kupigana ama kuchukiana.
Bi Jenrica Lotiktik ambaye ni balozi wa amani amesema kuwa juhudi kabambe zinahitajika kufanywa ili kulinda mali ya kibinafsi na kila mmoja katika maeneo hayo.
Langu ni kusema tu serikali nawaomba sana muweke karibu kila mahali ya Laikipia shule, ndio watu waweze kuingisha watoto shule na kuacha hii mambo ya wanasema uranisi, kwa sababu hiyo ndio inachangia sana watu wale hawa vijana wenye hawajaenda shule ndio wanafunzwa wakiwa wadogo, mpaka wanakuja sasa, badala washike kalamu wanashika hiyo bunduki.
Agnes Mulewa, Undugu TV.